Me a the winner man them. Hey, them call me a the winner man them. Yeah man.
Yeah, man. Winner Man is a brand new record ya ShaduffMelody. Iangalie bana kwenye YouTube channel yake ShaduffMelody. Winner Man, Winner Man. The next project ambayo inatoka Big Brand itakuwa yako ama ya Shizi ama sasa itakuwa biashara zingine tu, Shaduff, before tukuache uendelee na shughuli za ushindi mtaani?
Kuna ngoma fulani Shizi amefanya ni hatari bro. Hii najua ni kali zaidi.
Yeah.
Shizi anakuja na kitu. Acha niwaambie ukweli, Shizi anakuja na kitu safi.
Kitu safi. This month, next month, mwezi wa tatu ama tutu.
Anytime, anytime.
Yeah.
Hata video sha shoot.
Okay.
Sha shoot mpaka video.
Bado na Augustine?
So ni kwa ai, so obvious. Nani mwingine? Agosti anafanya kazi fiti.
Yeah. Mliacha kufanya kazi na Caesar lakini.
Caesar sitafanya kazi na yeye, ikitokea tutafanya, lakini for now acha tufanye na Agostine.
Yeah. Yeah.
Yeye mimi naona sasa na mwenye na biashara.
Mwenye kuna biashara.
Mwenye pia ana push kazi, ana connect.
Okay.
Pia akifikia pia ajitume zaidi, aanze kupia akini connect pale, mimi ndafurahia.
Yeah. Yeah, mtendelee kabisa bana.
Nakupea kazi na unipea kazi.
Okay. 50-50 at the end of the day. Kila msee ana benefit. Man, Shaduff, thank you so much for your time. Kama kuna kitu ya mwisho ungependa kushare na mwanajeshi, by the way, hii interview utaiangalia tena kwenye YouTube channel ya Caleb Koyo TV baadaye sana bana, kama kuna mwanajeshi ambaye ameikosa. Though I don't think kuna mtu ambaye amekosa hii interview leo.
Kama umekosa basi ingia uangalie.
Yeah.
Tutuwekee mpaka YouTube.
True story.
Waone kitu.
Anything ungependa kushare before tumalize?
Kenye mimi ningewaambia wasanii sana sana Nakuru waseme hakuna support, Nakuru kuna support kubwa sana. Juu ukiangalia like niko na 2.5 subscriber.
Yeah.
Umetoa wapi? Mimi jana Nairobi.
Okay.
Umetoa wapi? Si umetoa Nakuru. So kwa hivyo kama unasema Nakuru hakuna support, uko na shida wewe.
Wewe ndio kuna shida.
Ondoa shida bana wazito. Is the high time.
Story ya hebu angalia hiyo story tena.
Yeah.
Story ya watu kusema Nakuru watu support yani.
Support yani hizi zinatoka wapi?
Watu wa Nakuru East na Nakuru West.
Hizi vitu zinatoka wapi? Si Nakuru bana.
Yeah.
Kama msanii uko na shida na wasanii wenzako, hiyo ni yako. Lakini unajua Nakuru kuna support.
Yeah.
Nakuru kuna talent na kuna support. Wasanii wengi sana Nakuru mimi talent yao ni kubwa sana. Mimi pia hata playlist yangu nikiangalia wasanii wa Nakuru wana content nzuri sana.
Yeah. Yeah.
So wasanii wa Nakuru mzidi kutusupport kabisa. Kwenye Nakuru tunakosa ni showbiz, na showbiz tutawapatia.
Na talking about before nikuache, talking about in industry Nax kwa hivi venye unaisema, you know what I'm saying? You know, una feel kuna wasanii ambao tuko nao ambao wamepewa support kidogo sana, lakini wako na talent kubwa sana.
I think hakuna kama mtu anajituma fiti, mbona apewe support ndogo?
Yeah.
Mtu anapewa support kulingana na kazi yake.
So kujipush ndio utapewa support.
Yeye mwenyewe. Unajua wewe sema ni mnoma na unaweka ngoma TikTok inapata likes 2. Kwa hivyo wewe si mnoma. Ungekuwa mnoma singeenda.
Ah, man. Hebu nitajie kidogo bwana list ya wasanii wako Nakuru ambao unawaangalia sana this year, in no particular order, naandika ujue.
Unaandika. Kuna jamaa anajulikana kama Dancehall Lion, MC Shize.
Yeah, MC Shize.
Huyu ni hatari sana.
Okay.
Kuna Ash Steve. Kuna jamaa anajulikana kama Kware, Kwale Favor.
Kware. Okay.
Kuna Sami G.
Samiji.
Ubo ni hatari sana.
Okay.
Anakamfiti.
Hapo gospel tu, so far so good, you understand. Hebu nipe wa mwisho basi, hiyo ni 4. Yeah.
Nakuru wasanii wa secular wenye wanafanya fiti wako wengi, lakini mwenye anafanya dancehall alinyamaza kaisha.
Yeah. No.
Skymer ajitume bana, huyu jamaa amelala.
Skyma. Yeah.
Afaa amuke bana, afaa chapunya unyo amuke. Huyu jamaa amelala. So na ndio kwa nafanya style yetu.
Skyma.
Sema tu hata nipe juice.
JussNera.
Juice. Juice pia angalia anafanya kazi fiti.
Okay. Hii Facebook yangu kuna message niliona hapa. Trevor alisema wambea wanasema hizo sio ice ni chains. Sasa unajua mimi kwa stories za ice na chain waga sijui sababu I don't know. Sasa nyinyi mnaweza nipanga.
Trevor anakuwa na chain yeye.
I don't know, man.
Sasa kama ana asiongelee kitu nyana. Unaongelea kenye umevaa. Umeelewa? Angekuwa na ingekuwa sawa sana. Juu huwezi kuwa na simu useme ati ni Infinix.
Yeah.
Na wewe mwenyewe una Infinix uko na kabambe. Sasa anunue chain afu ndio ajue maana tu.
Yeah.
Anunue chain kwanza.
Maelekezo niongelee kenye unajua Trevor, you know what I'm saying?
Angeke anajua, akuja tafute.
Kama hujui Trevor nyamaza sana, usibonge hii town.
Kabisa.
Yo, Shaduff, thank you so much for your time. Tutazidi bana kufuatilia mambo za Big Brand na ngoma tuko nayo already kwenye countdown. Wanajeshi kabisa bana wataishow love venye ina deserve, you know what I'm saying? So kwa movements ambazo umedo, man, congratulations. Kufanya projects kama 10 in 1 year, it's not a small thing. Big investment, lakini pia ni ujasiri wa kutosha sana umekuwa na, you know what I'm saying?
Nashukuru sana.
So all the best kwa movement zako za this year. Yeah, to catch up kabisa na projects zingine na movement zingine mtaani. Pole kwa dada yetu ambaye alifanya.
Huyo namsamea tu. Namsamea tu, namsamea tu.
Unaona unasema na unyonge sana.
Mtu mwingine anafurahia kenye tumelea. Lakini Ni sawa tu. Pia mtoto wa kike anazaliwago anaoreka kwingine.
Yeah.
Babake anapata tabu, anakosa paka maji. Ni sawa tu. Ni maisha, mimi ni nani?
Oh, man. Shaduff, thank you so much. Tukiendelea tutaharibu sasa. You know what I'm saying? Inabidi ishie hapo.
So sita nimaliza na kitu kiasi.
Yeah.
Mimi ningemaliza na verse ya God.
Please, please, please.
Mwisho wa siku verse ya God ndio kila kitu.
Yeah, man.
So mimi ningekuacha na in the book of Psalm 34 verse 10. Inasema even the young lion may lack, may suffer because of hunger and food, everything. But those who seek God will never lack anything. Hivyo tu mimi ningekuacha kabisa, tuzidi kumtegemea Mungu. Wacha Mungu establish your steps according to his righteousness.
Yeah.
Inakuwa ni sawa. Mwisho wa siku Mungu atabaki kuwa Mungu. ShaduffMelody and Kaina Nyorai, Big Brand Music kama kawaida, and Kaina Nyorai.
Yeah man, maelekezo ya kwanza tumemaliza na Shaduff toka Big Brand Ministry. Check out Winner Man. That's a brand new project bana featuring G-Boy Dance limetoka, iko on YouTube right now, iangalie. Lakini pia kwenye top 20 ya Vibe yetu ipigie kura bana kila siku tu. Izidi kupanda. Ime make debut yake leo. We're gonna see kabisa bana venye itafanya. I still got Adox in the building kwa ajili ya maelekezo chapter ya pili ambayo tunaanza right now kuhesabu 20 kali kabisa bana za vibe yetu zenye tuko nazo. Remember, tunamaliza mwaka, so hii countdown ambayo tutakaa nayo leo pengine ndio tutapata kabisa bana ile record ambayo iko certified. Lakini niko na Dazzle toka Afro Music, interview yake ndo kama inaanza sasa hizi bana, so stick around. Adox, kwenye playlist yako kuna ngoma inaitwa Pizza. Hebu nipigie hiyo kabisa bana kwa ajili ya wanajeshi ambao wanasumbuliwa na pizza mtaani. Hii ni vibe yetu na ni vibe kama lote. I'm the one amazing, always amazing, mshauri wa rais kwa mambo ya burudani. Niko na Adox right now. Picha.